Sasa sikia kukukonga wewe mwanaume.
Accident, accident.
Ati accident ndio kusema nini?
Accident.
Ukinipea mimba
Eh?
Accident gani?
Wewe ulinifuata kwa sababu
usiongee hivyo.
Accident gani?
uliona kama niko na mali.
Nilikupata nini? Nilikupata nini?
Eh?
Na hizo wakati hata
Mali
Na
ulikuwa unasema nini?
yangu, mali yangu.
tulia mama, tulia mama.
Mali gani?
Madam, huyu hata hana shilingi.
Hata aje
Tulia
Wacha nimtumpe
kujitetea hapa.
please, please.
nje, utampata hata na sumuni.
Please.
Anaitwanga mapenzi. Basi. Natoa
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
Wow.
Sweetie, sweetie, utasemaje mamangu?
Mama, nilikuwa na nimekuona mama, nafurahia sana.
Ambia mama kitu.
Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana. Watu wengi wananiitanga mtu mkumbafu, lakini nakubali hali sababu wako na sababu. Kama ni mara yako ya kwanza jamani kukamatana kwa channel ya Maasai Lenana, hakikisha kwamba unadunga pale kengele, subscribe, alafu naacha comment. Ambia Maasai haya. So mnaelewa vile mambo yanaendanga. So vile mlikuwa mwana mfurugano ilikuwa hapa kwa ile mambo ambayo ilipita, na kwa kiheshima nikaambia kwamba at least muenda mubadilishe, ndio at least sasa tukianza kuongea story tuongee, unajua si vyema. Hata niliweza kuambia, niliambia mama kwamba hii kitu nataka kuzungumza, hatuhitaji watoto wakuwe hapa, sababu nimeona watoto wameanza kumisbehave na nataka sasa baba azungumze kama mtu mzima. Mama yuko hapa na nataka wenyewe waelezane. Nataka wenyewe waelezane sababu kuna kitu mama alisema kwamba anataka ufanye kitu fulani. Sasa ndio nataka tusikilize kwa mama kwamba amedecide namna gani na baba kwa pande yake na amedecide namna gani, ndio tukileta idea pamoja pale. Pia tuko na dada yetu hapa, ye mwenyewe anasema pia yeye is a part of this family, na bado amesema kwamba ako na member, sijui hata member ya miaka ngapi. Sasa nataka tusikilize mwenyewe atueleze ni kweli baba mwenyewe asema kwamba hiyo member yule huyu msichana anasema kweli ni ya kwake ama hapana. Ndio sasa tumesema tukae pande hii sasa, tuzungumze na mama, tuzungumze na baba na tuzungumze na hii mrembo. Baba, habari ya sahii?
Mzuri sana. Ya, mimi naomba tu bibi yangu ule tumeheshimiana sana anipatie muda, asinipeleke haraka sana. Mimi sina ubaya yoyote na yeye, na ile property anasema tumenunua iko kwa majina yetu, na kama nimekosa naomba anisamehe.
Sasa unajua sasa usiniambie naomba atusamee. Si uko na mama hapa, mwambie inafaa umwambie. So no, we are not telling me, you are not telling your wife, our mom.
Okay.
Mwambie tafadhali we mwenyewe jijue
Yeye mwenyewe amevunja heshima. Heshima itatoka wapi? Mzee mkubwa hivi amevunja heshima yake. So sioni kama kuna mahali tunataka tuelewane na huyu mzee. Nataka tu nimwelezee mambo moja mbili tatu. He has broken my trust. I really trusted him na sioni tukipelekana mahali. Niko tu na machache ya kumwambia kwamba I want my properties. Zenye ulikuwa unanitumia kwa email, copies of title deeds ukisema hii iko Westlands, hii iko Utawala, hii iko Syokimau. I want those original documents. And from there mzee, sitakukosea heshima kukuita Baba Joh, takuita Baba Joh juu wewe ndio baba yao.
Mi nakuuliza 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 tu kwa unyenyekevu, unataka documents ziende wapi?
But for sasa
Mimi sijasema nataka tuachane na sina lengo ya kuachana na wewe.
Na sasa kama hutaki kuachana na yeye, na mimi umekuwa ukikaa na mimi hiyo muda wote kwa hii nyumba, ulikuwa unakaa na mimi kama nani?
Wewe ndio my first wife.
Kama hutaki kuachana na mke wako wa kwanza, na mimi pia hapo hutaki kusema kama mimi ni mke wako wa pili ama mimi ni nani kwako. Hebu niambie mimi ni nani kwako, na uniambie chenye ndafanyia hii kitu yenye nimepepa kwa tumbo. Maana yake hata mimi ulinichukua kama sina mimba, ndatoka hapa kama sina. So jua vile tutafanya. Uniambie tu vizuri mimi ni nani na unataka nifanye nini sasa kutoka hapa. Juu nimejua kila kitu ni ya mke wako.
Wewe shida, shida, shida yako iko wapi? Shida yako iko wapi?
Shida yangu iko.
Mimi nikiongea na bibi yangu mkubwa Unaingilia kama ni nani?
Oh, ule ni bibi yako na mimi ni nani?
Eh?
Mimi ni nani? Ule ni bibi yako sikatai. Mimi ni nani kwako?
Na umekuwa ukiishi na mimi kama nani?
Wewe niambie mimi. Si mimi nimekuwa nikiishi na wewe kama mke wako wa pili, lakini sasa wewe mwenyewe sasa ndio unaanza kusema, unaanza kupembeleza ule mwingine badala umuelezee kila kitu vile iko. Mimi niweke basi, wasi uniambie kuko hivi na hivi.
Ninaomba hivi, ninaomba hivi. Sitaki kuzingatia mke wako Baba Joh. Mi nakuomba title deed zangu unipatie, na ukumbuke kwamba nikiwa ng'ambo nilikutumia 2.5 million, nikakwambia hiyo weka kando, si ikukuwa matumizi. Nikakwambia hii nikikuja nitajua Kenya nakufanyia, nitafanyia nikifika Kenya.
Hizo documents, hizo mama documents, they are intact. Na kila kitu niliandika in our names. Sasa unataka kuchukua kwa nini?
Nataka originals, ndio nakuomba unipatie originals.
Unataka kuchukua
Ni mimi nataka kuzihifadhi kulingana vile umekuwa mzee wa kuoaoa.
originals ziko. Originals ziko.
Kwani wewe umekuwa ukinipepa aje? Kazi yako ni kuoa, alafu ulikuwa na bibi mrembo hivyo na mbona hukukaa naye? Mbona hukumngojea ukaanza kunichukua mimi?
Kuna wewe tulia, wewe tulia, tulia.
Waje kuniambia nitulie, nitulie nini? Nasikia vibaya, umeniwestia muda wangu hiyo muda wote.
Nimekuwestia muda aje?
Kubeba mimba kwani nilikuwa nataka, si wewe ndio uliniambia?
Nilikushika na nguvu, nilikushika na bunduki.
Si wewe ndio ulinipembeleza ukaniambia unataka nikusalie.
Eh? Nilikushika na bunduki.
Ukaniambia hutaki kuzeeka, unataka kuja kufagia fagia nyumba.
Saa ile mimi na spend pesa kwako, saa ile na spend pesa kwako naona kama ni takataka, ni mchanga nachukua.
Ulispend pesa gani? Ulispend pesa gani kama sio ile kazi nilikuwa nikifanya huko town ndio nikuje nifanye kazi? Ai, ulispend pesa gani?
Wewe unatakana ukuwe
Kwani mimi
Msichana,
mpole.
hata ndio nilikuwa nakutumia.
Unatakana ukuwe mpole mama.
msichana, msichana kete, msichana mdogo, huyu mzee
Madam aje kuniita msichana. Hata mimi mwenyewe naumia.
Unatakana ukuwe mpole.
unaumia ndio, lakini
Naumia.
Unatakana ukuwe mpole.
Unafikiri kubebea mtu mimba
Unatakana ukuwe
ujue
alafu anakuja
mpole.
huyu
kunichezea hapa?
Bibi yangu, bibi
Hapana.
mzee pesa ile ulikuwa unakula ni yangu.
yangu,
Mimi sikukula pesa yako.
Mzee nimetoka hapa Kenya, hana kazi,
Sikukula
wewe si unyamaze.
I'm the financier.
pesa yako.
Si unyamaze.
Nataka
Uniite mimi
Si
kuwawacha wewe na huyo
nikuelezee.
ukuwe mpole.
mzee nione
Si ukuwe mpole.
Siwezi
mtakula nini.
Kuwa mpole,
kuwa mpole.
Anipee mali yangu yote na pesa yangu nione mtakula nini
wachana. Ujui ni nini unaongea wewe.
Si ati sijui ni
Ujui ni
ukiwa na mzee.
nini, si ati sijui ni nini naongea.
nini unaongea. Mimi niko na bibi yangu naongea na huyu ndio kila kitu kwangu.
Najua chenye naongea vizuri sana.
Wewe hata ninaweza nikakwambia sikujui.
Oh. Oh, unaweza sema unijui, haina shida.
Yes. Eh?
Tamka unijui, lakini uzuri majirani kila mtu anajua tulikuwa tunaingianga kwa hii nyumba na wewe.
Ndio nimekwambia wewe poa, tulia, tulia.
So, fanya chenye unataka. Kila mtu anajua, hata mandugu zangu wanajua.
Wacha kukuwa na kiburi sana.
Si story na kiburi. Kiburi juu ya hii kitu miaka niko nayo kwa tumbo.
Unajua hii pesa, unajua hiyo pesa natumia kwako ninatoa wapi?
Ulikuwa unatoa wapi?
Eh?
Pesa yangu madam, pesa yangu.
Hata kama ni pesa zako, basi wewe ndio
We
Pesa yangu na
wewe mwanamke, kama
kuwa mpole, kuwa mpole,
kitawaramba.
ulikuwa unajua huyu ni mke wako, mbona ulikuwa unatumia pesa zako?
kuwa mpole. Na ni darling, tafadhali,
Kitawaramba mzee, kitaturamba.
Kitamramba si ati kitaturamba, hata mimi
tafadhali
Hakuna darling.
nakuanga na pesa zangu.
nakuomba tafadhali.
Ni ile sasa nilifikiri nimeangukia mzee mwenye tunaweza kaa chini na yeye, kumbe ako na akili ya utoto nini kama ya vijana wadogo.
Mimi sina shida na wewe. Na hiyo documents zetu, documents ziko intact. Hiyo pesa unasema, ile pesa unasema,
Madam, umeangukiwa.
Ai.
hiyo pesa it's there, it's available. Just give me time, I organize it.
I want it within 24 hours.
Ah, no, 24 hours.
Nataka hiyo pesa tuende kesho unitolee kwa benki 2.5 million na
Na nimekuambia there are several businesses nimeanzisha.
Na mimi
documents za
So I have to sort.
siwezi toka kwa hii nyumba kama
title deed, I want them.
Wewe wacha kisirani, wacha kisirani.
hujaniambia mahali ndaenda.
Otherwise
Lazima
Eh?
you won't like this space.
niseme. Mimi pia sitatoka kwa hii nyumba mpaka unionyeshe mahali ndaenda na uniambie mimi nilikuwa nani kwa hii nyumba.
Wacha kisirani wewe. Nimekwambia wacha kisirani. Eh?
Lazima uniambie. Upende usipende. Nyinyi wasee ndio mnakuja kuharibia wasichana wadogo manini akili sawa hapa.
Kama nani? Au kukuwa unaona?
Hai, sikuwa naona nini?
Wakati ulikuwa unaenjoy hizo pesa hukukuwa unaona?
Si ulikuwa umenipembeleza hapa.
Aliona pesa,
Eh?
Mimi nilikuona wewe, sikuwa
aliona pesa.
Sawa,
nimeona pesa
Aliona pesa.
sawa, sawa, sawa.
zako, lakini sasa ndio unaanza
Mi nipe mali yangu
Lakini
kugeuka.
mzee, tuachane.
Wewe hautaniambia.
mambo ya mimi na bibi yangu usiingilia.
Mali yangu unipe, I'm giving you 24 hours.
Si story ya wewe na bibi yako.
Eh?
Otherwise
Unasema nimekuwa,
Mimi ni nani?
itakuwa rahisi.
is there any legal documents?
Mimi ni nani?
Ya kuonyesha nimekuoa?
Mimi ni nani? Oh, haiko.
Kuna any legal documents?
Wakati tumeenda juzi hospitali kwenda kujipima, mpaka daktari ako na kila mtu hapo, tukipima mimba kila kitu. Huko ulikuwa unanipeleka hospitali kama nani?
Hiyo mimi sielewi, sijui, sijui,
Ulikuwa unanipeleka kama nani?
Napenda sana hii scene, napenda sana.
sijui,
Ulikuwa unanipeleka
Mzee wangu, I want my
sijui.
hospitali kama nani?
documents within 24 hours, otherwise you won't like it.
Please, please. Stay calm, stay calm, stay calm.
Siwezi.
Nane.
I'll put everything in order. Just give me a little time I organize.
You are a scammer, you are a liar of the
No, please.
Weka order kila kitu na uniweke pia mimi kwa order, uniambie
highest order.
Wewe wacha kuniletea kisirani.
iko hivi na hivi. Si story na kisirani mzee.
Kwanza wewe ndio hata ndio the source of all these problems.
Oh, juu ya wale wanawake nimesikia ulikuwa unazunguka nao.
Hujui. Wanawake wa gani?
Si nilisikia watoto wako walisema tu ulikuwa na wanawake wengi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa sasa ndio unaanza kunisema mimi ndio nimekusababishia hizi nini?
Eh? Wewe nimekupamba, nilikupata kama umeparara, saa hizi unakaa hadi nini? Badala ya kukaa mpole unaleta nini?
Ai, nikae mpole nini ati nilikuwa nimebarara? Kwani nilikuwa natembea bila nini? Uliniokota
Wewe kuna kitu have you ever spent even a single coin kwangu?
wapi? Yes.
Gani?
Ile siku tukiwa Tayo Bale, ulikuwa unatumia pesa ya nani? Ukisema kuna mahali unangojea pesa utumiwe, hiyo pesa ulikuwa unangojea, kumbe ni mwanamke mwingine ulikuwa unangojea
Kila kitu yenye hiyo 10,000 peke yake ndio
Baba Joe,
kutumiwa.
najidai.
anyway, okay, let me be serious about this issue.
Hata kama ni 10.
I don't think I'll mince my words. I need my documents within 24 hours. Na my 2.5 million, Please.
No. Where do you want to go?
Within 24 hours.
Where do you want to go?
I'm going nowhere.
We have everything joined.
I want my
Please,
Na mimi mzee
documents.
kindly,
nakwambia hata
Yeah.
kindly, kindly.
mimi nimekupatia, hebu huyo
Everything is we are
Hakuna
mwanamke wako amenipatia 24 hours.
everything we have iko in our names.
Mimi nakupea 12 hours uniambie mimi nilikuwa nani kwa hii nyumba.
Wewe wacha mambo yako hayo.
Nimekupea 12 hours. La sivyo utajua mimi ni nani.
Eh? Ah, wacha vitisho baridi.
Ulinichukua nikiwa kasichana, utajua mimi ni nani.
Yule wacha vitisho baridi.
Utajua ni vitisho baridi.
Madam, nikuulize tu swali, nikuulize swali kwa kifupi tu.
Hey. Ndio.
Huyu Baba Joe mumekaa naye muda gani?
Tumekaa naye kwa miaka 3 sasa.
3 years.
Yes, 3 years tukiwa na yeye. Mpaka amekuja amenipatia mimba hapa sasa anaanza kusema hata anaweza sema anijui aje na tumeishi naye miaka 3.
Mimi nimekuwa
Baba Joe, kusema tu kweli, tulizungumza na watoto na watoto walikuwa open kwa mama na wakasema kwamba kuna zile vitu unafanyanga na walikuwa wanasikianga aibu sana wewe kama baba, na everything ya watoto ambao wanazungumza unakataa, everything you deny.
hiyo ni uongo hiyo.
Sababu najua hawa wasichana, huyu msichana
Huyu ni bibi yangu or legally, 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 but na nimemwonyesha heshima.
ukweli mtupu, watoto hawezi danganya. Legally, but you are heading for a divorce. You are heading for a divorce. That one I assure you.
Kuna wakati nimewahi kuonyesha madharau in any way?
Wewe na wanawake wako 24
Eh?
Hey, juu nini ulikuwa umeniokota kwa barabara ama?
hours.
Wanawake wa gani?
Eh? Ulikuwa umeniokota kwa barabara?
sababu
Huyu naweza sema huyu ni kama accident tu ilifanyika. Ni kama accident.
Eh, sikia hii mwanaume. Unajua hata naweza sikia kukukonga wewe mwanaume.
Accident, accident.
Ati accident ndio kusema nini?
Accident.
Ukinipea mimba
Eh?
Accident gani?
Wewe ulinifuata kwa sababu
usiongee hivyo. Nilikufuata nini?
Accident gani?
uliona kama niko na mali.
Nilikufuata nini?
Eh?
Na hizo wakati hata
Mali
Na
ulikuwa unasema nini?
yangu, mali yangu.
tulia mama, tulia mama.
Mali gani? Hii.
Madam, huyu hata hana shilingi.
Hata aje kujitetea hapa.
Wacha nimtupe nje, utampata hata na sumuni.
Tulia, please, please.
Wewe ukimtupa hata mimi namtupa, siwezi chukua mwanaume kifagio.
Please, please, please. Hakuna kitu kama hiyo. We have written
You are already
Hii kitu umetupwa.
mali tumepata, mali tumepata pamoja.
out. You are already out.
Na ujue wewe
I'm giving you and I repeat.
Na hii ni ajali tu, ni ajali tu mami, mama.
kwanza na deal na wewe. Wewe sema tu ajali ama nini, lakini
Jipange na ajali
Please,
mimi na deal na
yako.
tafadhali.
wewe.
I'm begging you.
Jipange na ajali yako. No, no.
I'm begging you.
Nakwambia mimi nita deal na wewe mzae, umesikia?
Wewe hakuna kitu unanielezea.
Hakuna kitu nakuelezea nini?
Eh?
Usiulize ajali ati nini nini?
Wewe ni watu wanyakuzi tu, watu wa kunyakuza.
Hakuna, hakuna nikuwe ni mnyakuzi ama nini, ndadeal na wewe.
Eh? Hauna haya. Kwani hakuna utanipeleka wapi?
Mzae, ndadeal na wewe. Ndadeal na wewe. Nakwambia kama wife yako atashindwa kudeal na wewe, sasa mimi ndadeal na wewe.
Eh? Niko ni hakuna ile pesa umespend kwangu ni zaidi.
Hata hii kifaranga kyako utajua ujui. He.
Hata imetosha.
Okay, ndadeal na wewe.
Achana na
Wacha
Baba Joe,
wacha
nikwambie.
only
kuniharibia nyumba.
Ati nakuharibia nyumba, nakuharibia nyumba gani wewe?
mimi ndasema hivi.
Wewe mwenyewe ndio umetaka kuharibu nyumba yako. Umesikia mzae?
Nimekuambia tulia, unakuja kuingilia maneno yangu.
Wewe mwenyewe ndio umetaka kuharibu nyumba yako.
Unajua vile kule tumetoka na yeye.
Sijui na wewe ukinitafuta, mimi sikuwa nataka kujuana hata na yeye.
Eh?
Wewe ndio umefanya tukajuana wakati nimeenda kumchukua tumekaa na yeye.
Yeah. Sasa kwa nini unaingilia? Si unyamaze.
To be honest, to be
Wewe
Si ukae kando.
honest, to be honest, Baba Joe, to be honest and to be honest, what
sinyamazi, lazima unionyeshe. Ai.
Please, I'm pleading, I'm pleading.
I'm saying, the house is mine.
I know, I know.
Pali utapeleka mpenzi wako sijui.
It is ours, it is ours, jointly.
It is mine, it is mine.
Huyu mzee
Mine.
I know,
ni nini mbaya
Get the meaning of mine.
I know.
wewe? Ni
I know.
So jipange na mke wako
nini mbaya na wewe?
But by law,
na girlfriend yako. The divorce, lazima
Ni hata hakuna
everything
divorce is
girlfriend hapo.
we have is
Huyu sasa kwangu
mimi na
on jointly.
amebaki nimfunze lesson, hakuna story na girlfriend.
wewe hakuna.
Mzae, wacha nikwambie, siku ingine kama uko na wife, auta ile kitu ndakufanyia ndaacha kama nimekufanyia, utaitamani kuangalia mwanamke mwingine huko nje.
Hakuna kitu hakuna kitu, hakuna kitu utaniambia, hakuna kitu utaniambia. Na usijaribu kuingilia boma yangu.
Utakuwa ukiheshimu mwanamke wako. Siingili, nimekuona.
Yes.
Wanaume kama nyinyi inafaa tuwafundishe.
Tulia, tulia.
Mzee amevunja boma yake na
Mnakuja kukimbilia wasichana huko.
Mimi niko na bibi
mikono miwili. Mimi
Utabaki bila wife na
yangu na
nimenawa
utabaki bila mimi, hakuna mwenye
tumeishi kwa amani,
and I'll say it again, I'm
tutapaki na yeye.
dad,
giving you
Wewe kwanza utatembea bila
tumeishi kwa
24 hours.
slippers. Unaona nini?
amani, tumeishi kwa amani.
Utatembea huku nje na kinyasa. Wacha nikwambie, utatembea bila nguo.
Watoto tumesomesha wote wako in a proper position.
Umesomesha na pesa ya nani? Yako ama yangu?
Does it really matter? Does it really matter?
It matters, it matters.
Eh?
Now it matters because of your dishonesty,
Eh? What is the problem? What is
Kumbe alikuwa ameniweka
because of
your problem?
na pesa ya mwanamke.
your usharati yako, it now
Nilikuwa
What is the problem?
matters.
nafikiri msaka, kumbe ni ya mwanamke ananiweka nayo.
What is the wewe unajuaje?
Hii, si nimesikia kila kitu saa hizi hapa.
Eh? Kuna pesa inakaa ya kama ya mwanamke ama ya mwanaume?
Hakuna, si nimesikia saa hii umewacha mke wako ameenda kufanya kazi nje alafu unakuja kujikamba hapa na pesa na kumbe si nini.
Si utulie. Hakuna kitu kama hiyo.
Dad, unajua kwa kweli, unajua mimi nawapatia heshima sana, nawapatia heshima sababu ya umri, unaona, nawapatia
Mimi hata sina shida na huyu.
Ah, ah, usinishike, usinishike, usinishike,
heshima sana.
Tafadhali. Sina shida na
usinishike, usinishike.
Mimi nawapatia heshima sana kwa sababu ya umri, na mi nafikiria ya kwamba
bibi yangu. Tumeheshimiana, tumeheshimiana na hata yeye ananiheshimu. Eh?
Hakuna heshima, imeisha.
Na hii ni ajali, ni kama ile patikana kwa njia.
Hii ni ajali, hii ndio nini? Hujui mpaka jina langu saa hii unaniita hivi. Hii ni nini?
Na nimeomba msamaha, nimeomba msamaha.
Ati hii ni ajali. Ajali ndio kusema nini? Ona huyu, ona mzee, uko na nywele nyeupe kwa kichwa na huwezi jiheshimu, unaanza kuniita hii.
Sasa naomba tu bibi yangu anionee radhi.
Saa hii ndio naweza kukutusi sana, unaweza kuamini kama nimekasirika.
Ile maneno yote anasema nimekubali kama makosa, but asikubali uhusiano yangu mimi na watoto iharibike.
Kwa sababu ya ajali kwa barabara.
Ati ajali.
Uhusiano ya watoto umevunja
Sasa wale wanawake wote ulikuwa
Tafadhali.
mwenyewe,
unatembea nao nilikuwa
Hiyo tu ndio
ulionyesha wanawake wako watoto, ulionyesha watoto wanawake wako.
huyu mzee anasema nini?
You never respected these children, you disregarded them not as your
Unashinda ukisema ati ajali. Ajali ndio kusema nini?
Mimi hata sikukuwa na shida na watoto.
own, ukaonyesha wanawake. So ukisema heshima imeisha, we mwenyewe ulifanya heshima ishe.
Sasa unajua unafuata maneno.
Ah ah.
Kwani mtu ukionekana na mtoto, mtu akionekana tu na msichana, kwani lazima akuwe ni bibi yako?
Wamenileta hapa kwa nini? Na tumekupata na nani? Walinileta hapa, walinileta kwa hii nyumba, hii nyumba ni yangu, tumekupata na nani?
Hawezi kuongea hata na jirani ama colleague. Eh?
Sasa kwa hivyo huyu ni colleague leo.
Ehe, nimekauka kwa nasikia hata kuona wewe mwanaume.
Wewe wacha shida. Wewe kwanza unatakana ukuwa umetulia kama maji kwa mtungi.
Nimetulia, hai nitulie nini?
Eh?
Wewe mwacha nikwambie mimi niko na mdomo.
Nimekulinda, kwenyu nimepeana pesa mara ngapi?
Oho. Kwani nilikushika mkono ndio ende upeane?
Eh?
Ama ni wewe mwenyewe ndio ulipeana?
Hauna hata adabu, hauna haya.
Adabu ndio kusema nini?
We
Enda uoe basi watu wa kwetu.
I've spent so much kwa wazazi wenu.
dad.
Your brother yako, your brother, college nani alimpeleka?
Ni wazazi ulipelekea, sio mimi. Ni wazazi na mandugu zangu.
Eh?
Mandugu zangu ni wewe ndio ulipeleka.
Bala ukuwa mpolo na waka waka moto na ujui hata pesa
Walikuwa wamekushika.
Sasa hiyo
inatoka.
Sasa hao ndio walikuwa wamekushika.
yote mimi hainisaidii. Pesa yangu kama ulienda kulisha watu wa kina bibi yako, that is fine.
Si hivyo.
Mimi nasema hivi na ninakata kauli hivi, within 24 hours give me the three title deeds, nipatie account pesa yangu ya 2.5 million.
Mimi nakwambia madam, tafadhali please. Please. That is too and I cannot I cannot do, me, no, I'm not ready to divorce you, my dear.
Can we get the money tomorrow and we call it quits? Thank you.
You know that. You know I cannot do without you. You know that.
Hey, yewe mwanaume suruali ndio huyo sasa.
Kindly. Kindly.
Kumbe ulikuwa mwanaume suruali atu you cannot do without you.
Sasa jamani, mimi hapa mahali nimefikia. Unajua ndio mnashangaa mbona leo Maasai imenyamaza hivi. Nimenyamaza sababu najua kuingilia mambo ya watu wazima kama hawa sometimes inakuwa tricky. So ndio mimi nimesema acha ni step aside kwanza, wenyewe waelewane kama familia, then after pale sasa ndio tutajua wamedecide namna gani. Mama amekata kauli na amesema kwamba relationship na dad hataki tena hii kitu, anahitaji pesa yake ikuje na anahitaji zile property ambazo alikuwa anatumia baba pesa aweze akanunua. Basi jamani, mimi sina budi. Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukran.